Karibu mtazamaji wa Ayoma Media, tuzungumze na afisa habari wa klabu ya Young Africans ALLY KAMWE kuhusiana na mchezo wa fainali Ngao ya Jamii dhidi ya watani wao Simba Sport. Ni dabi ya Kariakoo ndani ya jiji la Tanga pale Mkwakwani Stadium. Karibu tumsikie yeye ana lipi la kutuambia kuhusiana na mchezo huo, lakini maandalizi kwa ujumla, nani anakwenda kuikosa fainali hiyo na dabi hiyo ya Kariakoo? Wakina Maxi Nzengeli wanazungumza nini kuhusiana na dabi ambayo pengine hawajawahi kuicheza kwa ukubwa wake barani Afrika? Hii ni Ayoma Media, karibu. Hali mambo vipi?
We, mambo fresh, niambie.
Safi, kwema. Mbona we?
Kwema, vipi mambo? Ah, ulivyo shift hapa umenifurahisha. Umepiga shift moja hatari sana hapa. Niambie.
Safi, maendeleo.
Shukuru Mwenyezi Mungu bwana, tuko salama. Tanga vipi?
Tanga fresh. Nikuulize wewe ambaye umechelewa kuja umekutana vitu gani vya Tanga mpaka sasa?
Mimi nimekuja mchana wa leo. Sijaona vitu vingi lakini Tanga naijua. Tanga naijua. Na Tanga kadri jua linavyozidi kupotea ndio mambo yanazidi kupendeza. Kwa hiyo mambo yako vizuri.
Mambo yako vizuri. Ali, mnaelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Ni mchezo mwingine mgumu kwa upande wa klabu ya Young Africans, lakini ni mchezo ambao unakwenda kutoa taswira ya kile ambacho mmekisajili kwa mara nyingine tena. Tueleze tu hali ya wachezaji mpaka sasa mara baada ya maandalizi na mazoezi ya mwisho.
Hali ya kikosi iko vizuri sana. Tumeangalia morali ya timu yetu, tumeangalia fitness ya wachezaji wetu. Bila shaka sisi kama viongozi wa Young Africans tumejiridhisha kwa 100% kila kitu kiko sawa. Tunachosubiri sasa hivi ni muda ufike, mechi ipigwe. Na hata wanachama na mashabiki wetu tumekuwa tukiwaambia asilimia kubwa ya upande wa maandalizi kila kitu kiko sawa. Pati iliyobakia ni pati yao sasa, pati ya kuiombea dua timu yao, lakini pia kuja kwa wingi CCM Mkwakwani kuhakikisha tunakwenda kujaa pale, tunawapa nguvu wachezaji wetu, na inshallah hili kombe la Ngao ya Jamii msimu huu hakuna mahala pengine itakapokwenda zaidi ya Jangwani.
Ulitazama mazoezi kwa mara ya mwisho ya wachezaji ulikopo pale, ukiwatazama kitu gani umegundua kutoka kwenye mazoezi yale ya mwisho?
Kwanza wachezaji ambao wanacheza dabi kwa mara ya kwanza wana ugwadu nayo kweli kweli, wana hamu nayo sana hii dabi, wana hamu nayo kweli. Kina Maxi, kina Hafiz, kina Pacome, kina Gift, wana hamu nayo sana hii dabi. Na hata Skudu ambaye nimecheki na daktari kwa ajili ya kupata uthibitisho wake, hata kuwepo kwenye mchezo wa kesho, lakini pia unaye unamuona namna ambavyo alikuwa na uhitaji wa mchezo kucheza. Sasa huo utayari wa wachezaji kutaka kucheza dabi kwetu sisi na ina click positive kwamba tuna timu ambayo iko tayari kwenye kwenda kwenye mchezo mkubwa. Players wengine ambao wako kwa mfano kina Mwamnyeto, kina Baka wanajua ushindani wa namba ambao uko sasa hivi. Unaona kama mechi iliyopita ameanza Mwamnyeto na Baka, nje amekaa Gift, beki bora Uganda, amekaa beki bora wa Tanzania. Sio kama umeona hicho kitu. Hao watu wamekaa nje wanasubiri nafasi itokee. Kwa hiyo hata ambao wanaanza wanajua kuna competition kubwa sana ya namba, na wao wanataka kupambana kuhakikisha hawafanyi makosa ili kocha asije akawaondoa kwenye plani zao. Kwa hiyo sisi kama viongozi inatupa nguvu tuamini kwamba tuna maandalizi mazuri na tuna squad nzuri ambayo inaweza kutugia ushindi siku ya kesho pale Mkwakwani.
Ukizungumza nao morali yao ipoje na wao wanazungumza nini kuhusiana na dabi hii ambayo safari hii sasa inapigwa Mkwakwani?
Kwanza ni mara ya kwanza, unajua, sijui sana historia huko nyuma, lakini kwa miaka mingi ya hivi karibuni hapa hakujawahi kupigwa dabi Mkwakwani, hakujawahi kutokea mechi ya Simba na Yanga ikachezwa Mkwakwani. Kwa hiyo ni mara ya kwanza. Toa pongezi zangu kwa TFF kwa namna ambavyo wameweza kuiandaa vizuri tournament ya Ngao. Maoni yamekuwa tofauti tofauti, lakini kwangu mimi kwa jicho la kimpira iko na faida nyingi kuliko hasara kwa hii tournament ambayo imepigwa hapa. Timu zimeweza kujiandaa vizuri, kwa sababu mimi hii tournament ni part of pre-season, timu zinaendelea kujijenga vizuri zaidi. Kwa hiyo wachezaji utayari wao kwenye huu mchezo wa kesho ni kwenda kutengeneza historia pale Mkwakwani. Wanataka wahakikishe wanaweka historia hii kwa mara ya kwanza dabi kuchezwa pale waweze kuchukua hitaji, lakini pia itakuwa ni historia nzuri kwa waliokuwepo kuhakikisha unachukua ngao ya tatu mfululizo mbele ya Simba. Yaani hakuna raha kama mchezaji kama hiyo kwenye historia yao kwamba hii ni ngao yangu ya tatu ambayo nimeichukua dhidi ya mnyama. Hiyo ni jambo zuri, na nimeona kina Dickson Job, kina Farid Musa wanajaribu kuwa motivate na wenzao kwamba lazima tuchukue hii, lazima tukachukue hitaji. Kwa hiyo sisi tunaona morali yao iko juu sana, na ilipobakia ni dakika 90 zikachezwe tuone nani ambaye amejiandaa vizuri aweze kuchukua ubingwa.
Ni mchezo wa aina Gani ukizingatia mnakwenda kukutana na wapinzani wenu ambao tumeshuhudia mechi zao mbili, ya Singida na ile ya kirafiki. Usajili wao pia watu wanaotamka kwa aina tofauti pamoja na nyie. Tuseme ni timu mbili kubwa zinakutana.
Hamna, sio timu mbili kubwa.
Kwa nini?
Timu moja kubwa Yanga na timu moja inayojitafuta. Msijaribu kuwa kwenye daraja moja sisi na wao. Tofauti. Umezungumza hizo mechi zao mbili, wewe unajua mpira umewaona Yanga mechi zao mbili. Hawezi kuwa timu kubwa mbili. Labda unazungumza historia, lakini kwa perform ya sasa hivi lazima uzungumze uhalisia. Mpira unaweza ukaleta matokeo yake siku ya kesho, hata wao wanaweza kushinda, lakini kwa maana ya fomu ya sasa hivi timu kubwa pale ni Yanga, alafu kuna timu nyingine inajitafuta iweze kuwa vizuri, ndio hao sasa wanacheza na sisi. Kwa hiyo hawezi kuwa timu kubwa mbili inacheza kesho Mkwakwani. Kuna timu kubwa moja Yanga ambayo sasa hivi iko tayari, alafu kuna hawa wengine ambao wanajitafuta kwa ajili ya kukaa sawa kwenye msimu wao.
Kwa hiyo pengine tusishuhudie mchezo mgumu sana kesho.
Mchezo unaweza kuwa mgumu kwa sababu ya nature ya dabi. Dabi imekuwa na matukio yake tofauti tofauti, imekuwa na asili yake tofauti tofauti. Lakini kwa mtu anayejua mpira, yani saizi ukamchukua Pep Guardiola ukamuonyesha Yanga, akaangalia mechi zake, ukaonyesha na Makolo mechi zake, hawezi kukwambia hii mechi itakuwa ngumu. Atakwambia hapa huyu bwana anaweza akafa tatu akafa nne. Atakwambia hivyo kwa jicho, lakini kwa sababu ni dabi ya Tanzania, ina mambo yake, ina asili, historia yake, ina asili yake, mechi inaweza kuja kuwa ngumu mwenyewe ukastaajabu. Lakini kwa jicho la football pale kama unaweka asilimia ni 70 kwa 30.
Kwa kumnukuu kocha alisema kwamba hana pressure sana kwa sababu sio dabi ya kwanza.
Yanga wote hatuna pressure, sio kocha. Yanga wote mimi sina pressure, kocha ana pressure, wachezaji hawana pressure, viongozi hatuna pressure. Kwa nini hatuna pressure? Kwanza tuna timu nzuri, tuna wachezaji wazuri. Ukishafika level hiyo, maana yake unakwenda kwenye mechi ukijua kitakachotokea, mpira umeamua. Unajua ziko nyakati kwenye football timu bora inapoteza, sio kwa sababu sio bora, ni kwa sababu tu football imeamua siku hiyo, asiyejua ashinde. Kwa sisi tunakwenda tukiwa hatuna pressure yoyote, tunaamini tuna squad nzuri, tuna benchi la ufundi zuri, tuna moment nzuri hapa, hatuna wasiwasi kabisa. Kwa hiyo sio kocha tu, hata viongozi, mashabiki, hatuna pressure yoyote. Tunakwenda tukiwa tumerelax, tukiamini tunakwenda mchezo wa kawaida, mchezo ambao utakwenda kutugia taji la ngao ya jamii la tatu.
Kwa mko tayari kwenda kutetea kwa mara nyingine tena na mnakutana na Simba mara tatu mfululizo, imekuwa kama bahati. Safari hii mfumo ukibadilika ukianzia nusu.
Wali unakuwa mtamu ukiliwa na maharage, asikwambie mtu. Wali unakuwa mtamu.
Mlikuwa mnasema mnawatamani.
Yaani wali unakuwa mtamu ukiliwa na maharage. Hii ndio mboga yetu.
Umekuja.
Kesho tutamalizana nao vizuri tu, wala wasiwe na wasiwasi. Kesho patakucha, tutamalizana nao vizuri tu.
Zungumza na mashabiki wa Young Africans ambao wanatamani sasa kuona pale mlipoishia panaendelea, kwa sababu hata juzi walisifia kwamba Master Sub na Gamondi amefanya sub, mambo yakaenda vizuri.
Niwaambie mashabiki wa Young Africans, kwanza kwa viingilio vilivyotangazwa na TFF, automatic ni viingilio vya wananchi. Hakuna kolo ambaye anaweza akalipa 20,000 kuja kuangalia mpira. Hao ni Yanga ambao wameshazoea standard na hadhi ya timu yao kulipa hela kubwa kuja kuangalia mechi. Kwa kesho ni siku yetu ya kuonyesha watu kwamba sisi huwa hatuchezi mechi kwa sababu ya mechi. Tunacheza mechi kwa sababu kuna hadhi kubwa ya timu yetu kwenda kuitazama. Kwa hiyo jitokeze kwa wingi kesho Mkwakwani, walipe viingilio vingi na tuje tuishangilie timu yetu inshallah. Tunaweza kupata matokeo mazuri tukiwa Dar es Salaam tukiwa tuna ngao ya tatu mfululizo.
Shukrani sana, japo Maboko alisema ana kiama chako.
Maboko. Amesema wenzako wamemkataa, wamemchukua.
Mkikutana.
Ndio anaojua sio nani akasema wanataka kunikataa kwa watu wa shamba kweli rafiki yangu.
Hawajamkataa.
Nafikiri hawa watu wa shamba kweli. Sasa wanamkataa Maboko kwa sababu gani? Kwa sababu kaja kwenye documentary hajamkataa.
Hawajamkataa bana. Hajamkataa. Mbona anaingia kwenye mechi, anavaa jezi.
Wangemkataa wangekuwa wa shamba sana, wangekuwa hawajui mpira. Nimeshangaa kweli. Nimeona ile interview yake, kamuonea huruma. Kama Maboko ushaishi duniani miaka karibia 60 sasa hivi usiteseke sana. Kama wanakukataa njoo huku upate burudani. Hii timu ya wananchi.
Upeleke tena.
Hii timu ya wananchi. Aje huko pate burudani kama watu wanamkataa huko timu inakuwa shamba shamba, wewe mtu anafuata kujifunza jambo zuri documentary, nataka mkatae kwa nini?
Yeye mwenyewe asemi documentary.
Sema documentary. Oh shamba kama wanamkataa Maboko ni simu moja tu. Mwanangu amenikataa afu aone.
Sasa walisema hujapokea simu yake.
Lini tena kanipigie?
Juzi hapa kwenye michezo mwanangu ALLY KAMWE nilikuwa nataka nimpe hongera zake, hajanipokelea simu.
Nimeongea naye Maboko na mpaka nimempeleka nyumbani bwana siku ya documentary kanipigia lini tena bwana?
Juzi alivyokuwa Mkwakwani.
Alipokuja juzi alipokuja.
Sema hajapokea simu, ndio nimpe hongera zake. Ufanye jambo sasa, nataka kuwa skater yule. Afu umekuja Tanga kuna watoto wazuri.
Nimeombea tumekubaliana mwaka 2024 inshallah mwakani yani. Tumekubaliana. Mwambie jambo moja. Kwanza tuombee uhai mimi na yeye tuweze kuwa salama. La pili aombe tupate huyo mke mwenyewe. La tatu na budget yenyewe patikane. Unaweza kupata mke budget hamna.
Kuna ubwabwa hapo ndugu yangu.
Na tafuta kadi.
Tulikuwa tukizungumza na afisa habari wa klabu ya Young Africans ALLY Kamwe akizungumzia maandalizi kuelekea mchezo wao dhidi ya Simba Sport. Bila shaka umesikia kile alichokisema. Hii ni Ayoma Media, naitwa Zaina Mohamed, Jackie Voice nyuma ya kamera.